Je, unajiita mlokole ukiwa kanisani wewe, unayoyafanya nje yanasikitisha. Wambea wamekuwa marafiki zako, wazinzi wamekuwa sehemu yako.
Fungua moyo wako mama, fungua moyo wako dada yangu we, fungua moyo wako dada yangu we, Yesu azaliwe moyoni mwako, Yesu azaliwe ndani yako. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Meshaki, Abednego na Shadraki walikubali kuingia mwenye tanuru la moto. Katika ule muujiza Yesu alionekana, akawapigania, akawatetea. Usiogope baba, usiogope mama, usiogope wewe.
Somo ambalo tumepewa na Bwana linaitwa Mungu ameandaa mtu wa kutafsiri ndoto yako. Tunasema ziko aina nne za ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto za Mungu, tunaita spiritual dream au God's dream. Ni ndoto ambazo ziko rohoni, zinakusemesha habari za kimungu. Lakini jambo la pili tukasema aina ya pili ya ndoto ni ndoto za shetani. Shetani anaweza akakuletea ndoto usingizini, mahali popote utakapokuwa umetulia, anakuletea ndoto. Niliwahi kupigiwa simu na mtu mmoja kutoka Shinyanga. Alitoka dukani kwake, anarudi nyumbani, pale getini akakutana na nyoka mbili kubwa. Zile nyoka zikamng'ata. Mmoja akamng'ata kwenye goti na mwingine mguu mwingine kisigino. Zile nyoka zilipomng'ata yule mama aliendelea kupata shida. Alifikiri yuko ndotoni. Kila anapoenda dukani miguu inavimba, inavimba, inavimba. Akateseka karibia miaka 7. Sasa siku ya siku tulipokuwa tunahubiri namna hii, anatusikiliza kwa njia ya mtandao, akatupigia simu. Anataka Mungu amtendee muujiza. Anasema wale nyoka walipomng'ata, hakuna nyoka aliyeonekana ule muda. Ilikuwa saa 2 jioni ama usiku. Baada ya kung'ata, nyoka mwingine akakimbilia upande huu, mwingine upande huu. Kutafuta tochi na nini, maana hali imekuwa mbaya, nyoka hawapo. Sasa tunaposema ndoto za shetani, sio tu umelala. Shetani anaweza akakusemesha hata ukiwa umekaa hapo ulipo. Lakini aina ya tatu ya ndoto tumesema ni ndoto ya kuchoka ama ni ndoto ya kazi ngumu. Na hata Mhubiri ile sura ya 5 anazungumza hizo habari kwamba wakati fulani ndoto huja kwa sababu ya kuchoka. Na hizi ndoto, watu wanaweza kaota ndoto usiku, lakini anaota yale aliyoyafanya mchana au kazi anazozifanya siku baada ya siku, anaota ndoto hiyo siku usiku. Lakini aina ya nne ya ndoto tukasema ni ndoto za mahali ulipo ama mahali unapolala. Mtu ambaye nimetoka Mbeya na mtu ambaye yuko hapa, tunaweza ndoto zetu tukatofautiana.
Mtu anayekaa hapa mahali anaweza katofautiana kabisa na ndoto ya mtu anayetoka Mbeya. Maeneo yanachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya ndoto rohoni, yani maisha ya rohoni. Ukiwa hapa unaweza ukafikiri ukipata eneo fulani la uwanja utajenga ghorofa nzuri, chini ukumbi, sijui juu kutakuwa na ofisi mbalimbali. Lakini mtu aliyeko kule Sumbawanga ama aliyeko Mbeya, mahesabu ya ghorofa yanakuwa nyuma kidogo kuliko aliyepo jijini Dar es Salaam, kwa sababu yule aliyepo Dar es Salaam anahesabu eneo kulipata ni shida, hivyo nikilipata napaswa kulitumia vizuri. Ndoto zake zitatofautiana na mtu aliyeko sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoto hutegemea maeneo unayolala. Tuliweka mfano wa Yakobo, alikuwa akisafiri, akafika mahali akachukua jiwe, akaegemea jiwe, ukawa ndio mto wake. Na pale mahali maandiko yanasema aliona malaika wakipanda na kushuka, akapaita pale mahali, hii ni madhabahu ya nini? Ya lango la Mungu. Haleluya, haleluya. Yako maeneo unaweza ukaenda, unatembea kifua mbele, unajua wewe unaimba vizuri, lakini ukifika lile eneo wako waimbaji bora kuliko wewe, kiroho chako kinashuka, unasema kumbe ndoto zinaenda na maeneo. Haleluya. Liko eneo huwezi ukawa hivyo ulivyo, ama siwezi nikawa hivi nilivyo, lazima nibadilike kulingana na maeneo. Na ndio maana Paulo anasema alipoenda kwa Wayahudi akawa hivyo hivyo. Maanake alipokuta walevi akajifanya mlevi ili tu awapate walio walevi. Siku ya harusi mara nyingi sana anayetangulia kufika kanisani ni nani? Ni bibi harusi, ni bwana harusi? Bwana harusi, amen. Kwa nini anatangulia bwana harusi wakati wote walipanga tarehe ya harusi ni moja? Mara nyingi siku ambayo ni ya ndoa, watu wote wanajua kuwa ni harusi leo, lazima ndoa ifungwe kanisani. Lakini mara nyingi sana wanawake wanacheleweshwa ama wanachelewa kuletwa kanisani. Mchungaji anaweza kukaa kama saa 3 anasubiria mwanamke, na mume wa mtu anasubiria mke. Hasa cheki picha siku ambayo mwanamke akatangulia kanisani, alafu mwanaume akawa anasubiriwa masaa 3. Unafikiri inakuwaje? Ni rahisi sana yule mwanamke kuhisi kuwa amehachika. Subira iko kwenye ndoto. Haleluya. Ukiwa na ndoto uwe na subira. Subira inakwenda na ndoto. Mtu yeyote mwenye ndoto lazima awe na subira. Usiende haraka. Na ndio maana yule mwanaume, kwa sababu anajua ni siku yake ya ndoa, ni siku yake ya harusi, oh, haogopi kitu hata kama mwanamke atachelewa. Anajua lakini huyu ni wangu, leo atafika tu, hata kama ni kwa kuchelewa atafika, kwa sababu ni siku yangu ya ndoa. Haleluya. Mungu ameandaa mtu wa kutafsiri ndoto yako. God has prepared a person to interpret your dream. Isaka alisubiria mtoto kwa miaka mingi. Biblia inasema miaka 20 anasubiri mtoto. Lakini unajua kitu kilichotokea? Mungu akampa dabo. Baada ya miaka 20 akampa dabo. Anaitwa Yakobo na mwingine anaitwa Esau. Usimwambie kila mtu ndoto zako. Ukiwa na mipango yako mizuri usimwambie kila mtu. Kuna watu ukiwaambia habari zako wanatangulia. Na wengine wanatoa sadaka nzuri kuliko unayotoa Kanisani. Wanaenda anatoa kwa wachawi, anatoa ng'ombe usifanikiwe. Kuna mtu mmoja malaika akamtokea akamwambia, ndugu yangu, nikupe nini? Malaika anamtokea mtu anasema, nikupe nini? Mungu amenituma. Maana malaika ni maodeli, malaika ni watenda kazi, ni maasha kwetu. Hasa anamuita anasema, nikupe zawadi gani? Mungu ameniruhusu nikutembelee jioni ya leo, nikupe zawadi gani Steve? Nikupe zawadi gani? Yule jamaa alipoulizwa akasema, oh, unaniletea zawadi? Akakuna kichwa nafikiri namna hiyo. So umeniletea zawadi? Sema ndio, niambie nikupe zawadi gani? Tamka hivi sasa. Lakini akamwambia, akamtahadharisha, ila zawadi utakaoomba nikupe, rafiki yako kama ni Jeremiah mimi sijui, rafiki yako yule atapata hiyo mali mara mbili ya wewe. Malaika anakutokea leo anasema, Steve, unataka nikupe nini? Lakini kile nitakachokupa Apostle Jeremiah nitampa mara mbili ya kile unachopata. Ukiomba gari moja, yeye anampa mawili. Ukiomba kanisa kubwa, Bwana alijenga, lete kanisa kubwa, jengo kubwa, Bwana anampa mara mbili rafiki yako. Jamaa akakaa akafikiria, akaona hii hapana, haingii akilini. Akasema, oh, ninaomba unitoe jicho moja. Kumbe akifikiria kwamba rafiki yake ili atoke yote mawili. Hasa jamaa malaika akakaa akasema, umeomba nini? Anaomba unitoe jicho moja ili yeye apate mawili. Unapoielekea ndoto yako lazima upitie mambo magumu katikati. Kama hujapitia gumu, ujue ndoto yako bado. Siku moja nikiwa nyumbani kwangu, mke wangu hayupo. Kuna ndugu mmoja pale, mama mmoja alitutembelea, tuko ndani kufanya, nikatoka nje kutengeneza bustani yangu ndogo ndogo pale nje. Akaja msoma mita ya maji, bili ilishatoka mara ya kwanza, inakuja sasa mara ya pili, wanataka wakate maji. Alipofika yule msoma mita, mimi nafanya fanya usafi pale nje, nimevaa kaptula yangu nafanya usafi kwenye nyumba yangu. Jamaa yule alipofika, mtu mzima amefika pale, namwamkia, shikamoo mzee, karibu. Anasema safi safi safi. Hebu niitie baba mwenye nyumba hii. Hata ile marahaba yangu hakuitikia. Akasema niitie baba mwenye nyumba. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Uende mwingine ungejitambulisha, mimi ndio baba mwenye nyumba. Mimi nilichofanya nikaingia ndani. Nikaingia ndani, nikajua huyu anataka baba mwenye nyumba avae suti. Nikabadilika, ile kaptura ikawa kwenye suruali hata bila kuoga na viatu, nikatoka nje. Oh mzee, habari ya saizi? Salama. Unafanana na mtoto wako vizuri sana. Anasema eti baba unasema unajua kuna bili ya maji inatakiwa hapa angalau mlipe. Unajua tulisoma na nini na nini. Subira. Haleluya. Nikwambia hao watu wanaokuchukia leo, oh, kuna siku watakupenda. Hata wasipotaka watakuja. Kwani hujaona Yusufu alichukiwa na kaka zake wote, lakini wakati ulipofika wakapiga magoti mbele zake, wakasema wewe ndio baba wa mataifa yote, wewe ndio kila kitu, tutakula hapa. Haleluya. Kwa mtu mwenye subira, mwenye ndoto ya mafanikio, hafikiri kufa kufa ovyo.
Anafikiria ataishi ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Ukiona mlokole anasema mimi siwezi, siwezi, sijui kama itawezekana, ujue ulokole wako na matatizo. Mwenye ulokole sawa anasema nitasubiria, nitavumilia mpaka mwisho. Maana maandiko Mathayo anatuambia, anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuokoka kwetu ni uvumilivu, ni subira. Ukiwa na subira, mambo yako yatakuwa super, hata wasipopanga. Wapende wasipende, yatakuwa super tu. Lakini ukitaka kwenda haraka, maana siku hizi tunasikiaga, na mimi nasikiaga kama wewe unavyosikia, kwamba tunasikia kuna watumishi wanatumia na nguvu za giza, wanaenda na kuchanja na chale ili tu wapate kupendwa, wapate kuwa na watu wengi. Mimi nasema mtu wa staili hiyo hana subira ndani yake, hajawahi kuwa na ndoto nzuri. Mtu mwenye subira, mimi nakwambia, wakifika wawili anasema hawa ndio wa Bwana, wakifika watano hawa ni wa Bwana, wakifika 1000 hawa ni wa Bwana. Hampeleke. Okay, hebu ngoja nikwambie, kuna watu wengine wanasema mtoto wa shetani. Nikwambie, hakuna cha mtoto wa shetani. Hivi wewe ukiwa na mtoto, mtoto akabadilika kuwa jambazi, kama wewe ulikuwa unaitwa Juma ama ulikuwa unaitwa Hamisi, mtoto umezaa ni Shabani, anaitwa Shabani Hamisi. Umezaa mtoto anaitwa Shabani Hamisi. Huyo Shabani akibadilika kuwa jambazi, atabadilishwa jina, ataitwa Shabani mwingine, ataitwa jina lako, si ndio? Lakini ataitwa Shabani jambazi, si ndio? Hawezi akaitwa Shabani mtoto wa Hamisi jambazi. Shetani aliumbwa kama malaika wa nuru, malaika mzuri mbinguni. Tuko pamoja? Hili ni kongamano, kwa tunafundishana. Aliumbwa kama malaika mzuri mbinguni, malaika wa nuru, malaika wa sifa. Aliitwa sifa nyingi, majina mengi. Hasa yule malaika akabadilika kuwa shetani baada ya kusumbua. Hasa Mungu, watu wengine wanasema Mungu mwenyewe alimshindwa shetani huko mbinguni, alimshinda, ndio ametuletea sisi, tutaweza. Hasa Mungu hakumshinda shetani, Mungu alimshinda malaika aliyebadilika tabia. Tuko pamoja? Baba mzuri anamchukia mtoto kwa sababu ya tabia mbaya aliyonayo. Hamchukii mtoto aliyemzaa, anamchukia mtoto kwa sababu ya tabia mbaya. Tabia ndio iliyomtenganisha na Mungu, ama tabia ndio iliyomtenganisha mtoto na baba yake, lakini sio utoto. Utoto utabaki kuwa mtoto.